Ndugu mgeni rasmi, risala yetu ina kurasa 8, lakini kutokana na muda sitaweza kusoma kuanzia mwanzo, ila ninaomba nisome kuanzia ukurasa wa 6 ambao unazungumzia historia ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God Temboni. Awali ya yote, napenda kutumia fursa hii ya kukushukuru kwa ajili ya kutenga muda wako muhimu na ambao umejaa majukumu mengi sana kuja katika tukio hili. Kanisa la Tanzania Assemblies of God Temboni tunasema asante mgeni rasmi kwa kutujali na Mungu akubariki sana. Viongozi waliopo kanisani. Tanzania Assemblies of God Temboni tunaye mchungaji kiongozi Meshaki Mafwele na mchungaji msaidizi Celine Meshaki. Mchungaji pia anao viongozi wanaomsaidia kazi katika kanisa ambao ni katibu kiongozi mmoja na makatibu wasaidizi wawili, wazee wa kanisa 4, mashemasi 4 na viongozi wa idara 12. Pia tunao wachungaji wanaochunga kwenye matawi yetu ambao ni Abel Chinolo, Kyela Mbeya, Donato Magita, wilaya ya Chemba Dodoma, Evaristi Kobelo, Zumba, Dar es Salaam, Jackson Mwiligwa, Mpwapwa, Dodoma, Emmanuel Meshaki Mahenge, Morogoro, na Ana Lema ambaye bado tunamfadhili kwenye masomo yake ya uchungaji Dodoma. Kuanzishwa kwa kanisa. Kanisa la Tanzania Assemblies of God Temboni lilianzishwa mwaka 1996 mwezi wa 7. Mwanzilishi alikuwa ni mchungaji Meshaki Mafwele na mke wake Celine Meshaki na watoto wao 8. Kanisa lilianzishwa kwa ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba chini ya nyumba ya Mama Ngoma iliyokuwa haijaisha na pia haina milango wala madirisha. Tuliwajibika kuweka viroba kwenye madirisha na kwenye milango na pia tukaweka mikeka. Tuliishi nyumba ambayo haina sakafu na tuliendelea kushuhudia hadi Bwana alivyotujalia kupata jengo zuri la kuabudia. Mpaka sasa umri wa kuwepo kanisa ni miaka 28. Hivyo tunayo sherehe ya kuwepo kanisa la Tanzania Assemblies of God Temboni toka mwaka 1996 hadi leo mwaka 2024. Sherehe ya pili ni kuwepo miaka 4 ya moto wa uamsho. Sherehe ya tatu ni sherehe inayoonyesha kuwepo kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God tokea mwaka 1939 hadi leo mwaka 2024 ambayo inatimiza miaka 85 tangu limeanzishwa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God Tanzania. Maendeleo na mafanikio ya kanisa. Kanisa la TAG Temboni tuna jengo la kisasa lenye vioo, tiles na viti 300 vya kisasa kama unavyoona. Pia tumejenga ofisi mbalimbali za kanisa. Tumefanikiwa kuwa na vyombo vya muziki vya kisasa, majenereta mawili na kwaya 4, 3 za watu wazima na 1 ya watoto. Tumefanikiwa kumjengea mchungaji nyumba ya kisasa ambayo ni ya kwake mwenyewe na kumnunulia gari aina ya Kluger ambalo pia ni la kwake binafsi. Pia tumeendelea kujenga taifa kwa kufungua huduma za kijamii ikiwemo chekechea kwa watoto wanaojiandaa kwa elimu ya awali. Kanisa letu pia lina huduma ya maji, umeme na vitega uchumi mbalimbali ikiwemo pia huduma za kifedha. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusikiliza risala hii, tunaomba maombi yako ili tupate maendeleo zaidi, maana tunajua maombi yako ni baraka kubwa kwa kanisa letu. Mungu awabariki. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Amina. Mungu awabariki. Amen.
Ishara ya kuonyesha kwamba jamii inayotuzunguka tunaithamini na kuiheshimu. Ndio sababu asubuhi ya leo kanisa hili zuri la TAG Temboni wametoa viti hivi 10 kwenye kituo chetu cha polisi. Amen. Kila ofisa apate mahali pa kukaa, kuandikia taarifa, kuandikia upelelezi na kadhalika wa kadhalika. Karibu Commandant, ishara ya kupokea kiti hiki. Karibu. Diwani uko wapi? Njoo diwani. Diwani. Alafu diwani mkabidhi hiki pia. Diwani wetu anaitwa nani? Liza. Pokea viti, ishara ya kupokea viti 10. Asante. Alafu serikali za mitaa nini tena? Viti 10. Asante sana. Asante sana. Okay. Asante sana. Basi baada ya kukabidhi viti 10 kwa serikali ya mitaa na viti 10 kwa kituo cha polisi, sasa wanapata zile bahasha za msosi ili na wao wakasherekee pamoja na nyumba zao. Sema amen. Mheshimiwa diwani wa kata hii, na wewe umekumbukwa. Karibu, shika mama hii. Bahasha yako hii ukasherekee maadhimisho haya na nyumba yako. Mungu akubariki sana. Amen. Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, hii ni bahasha yako, pokea ukasherekee na familia yako. Na Mheshimiwa Commandant wa kituo cha polisi, hii ni bahasha yako, pokea ukasherekee pamoja nasi. Basi kufikia hapo, naomba wakae, nitawaacha mikononi mwa mchungaji kiongozi. Aha, tuwapiga picha nao kwanza hapa mbele, diwani pamoja na mama, sogea huko. Aha, kaa hapa. Ala. Amen. Halo. Asante sana. Asante sana. Piga picha nzuri bwana. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Tunawapenda, tunawathamini.